Tuko tu hapo after kura tunalinda tu kura ya Ruto na mawe. Na ukipigia tu Mbuta Lukazu ile side, tuko na Babu Owino, tuko na Sifuna Sifuna, tuko na watu wengi. Na juu tunajua Rigathi Gachagua kwanza ndio tunataka kuwe president ya hiyo side. Kwa sababu sisi tushajua Rigathi Gachagua anaimpeachiwa. Tunajua hiyo Rigathi Gachagua tutaimpeach. Kwa hivyo saa hii Raila Amolo Odinga alikuwa anasikia, umejua Raila Amolo Odinga ni mzee mwenye kuna utu. Alikuwa amesikia venye Wakenya walikuwa wanalia ati kazi hakuna. Akatufungulia kazi. Na ndio kwa maana waambiaga Raila ni kampuni kubwa. Sasa kama huna kazi, kuja tu hapa kwa microphone tusi Raila. Rigathi Gachagua atakuchukua. Sasa hii amechukua kina Songa Songa, ukina mjukuu wa bunduki, wakina Oria Tibim, wakina Nuru Okanga Mbeumo wamechukuliwa hapa. Sasa hii wako juu ya gari. Sasa hii wakina Mbeumo wako juu ya gari huko nini? Huko nini? Huko Nakuru. Na ukitaka kujua Raila ni mkora. Hao watu wote wenye wamechukuliwa na kampeni ya nani? Wanape kampeni huyo mama mwenye anasimama hapo. Anasimama hapo constituency nyingine inaitwa Bahati. Songa Songa, kura yake ni North Kamkago ward. Nuru Okanga ni Orera ward. Oria Tibim ni Siaya huko Seme Asembo. Oh, ni game Sagam primary. Ukitaka huyu Kamau wa Kisumu ni Wambewa. Sasa sijui mahali wana campaign Bahati wampewa V8. Kata sio Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo mimi nawaambia, msikae juu ya gunia hapa. Kama una kazi kuja hapa tusi Raila. Watu wametajirika hii Kenya na kutusi Raila. Kuna Wakikuyu wengi hapa, watu wa koti kubwa kubwa. Hao watu wanajulikanaga tu kutusi Raila. Lakini ujue kutusi Raila iko na consequences. Unaweza tusi Raila utoke na uzuri, unaweza tusi Raila utoke na ubaya. Like for example hapa Kenya tumeona kwanza wamama ni wabaya sana na Raila. Mama ukitusi tu Raila lazima kitu mbaya ikufanyikie. Hapa tuliona mbunge mwenye alikuwa hapa nini, alikuwa anaitwa nini? Cate Waruguru. Cate Waruguru alitusi tu Raila hivi. After 3 months, mimba ya mwezi 9. Huyu mama wa Mombasa, Sabina Chege, anaitwa nani? Aisha Juma, alitusi Raila. Sasa ako na twins. Wamama wote wenye walitusi Raila, wote walitoka kwa siasa, kila mtu analea mtoto. Kwa hivyo mimi nawaambia kama we ni mama usitusi Raila. Lakini kama we ni mwanaume, unaweza tusi Raila upate kazi. Mr. Speaker, nimesikia kuna mtu ametoka hapa Kikuyu mwingine akasema ati wamepeana omemba.
Jamaa kona chuki na Wakikuyu bwana.
Amesema ati wamepeana party yao ya Jubilee ati yeye control Kisii. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie hakuna mtu mkora hii Kenya kama Matiang'i. Matiang'i mwenye wamepea Jubilee, Matiang'i alichukua tu hiyo kitu hiyo siku akabumburusha pale Kisii. Matiang'i anachonga miwa Amerika. Matiang'i anajua hiyo mzigo ni ngumu. Hiyo hata upe punda haiwezi enda nayo. Hiyo mzigo inaitwa Jubilee. Hiyo ni ngumu. Ati uuzie tu Jaluo ama Mkisii. Party ambayo imetoka hapa juu kwa watu wa koti kubwa kubwa. Kwanza hata huyo mtu atakupiga mawe. Huyo mtu atakupiga mawe. Kama party hatuwezi nunua. Kama saa hii mimi ndio nikioa msichana wa kutoka hapa juu, niende tu nayo kwetu. Mama yangu anatoroka boma na niwachie boma. Sasa party atanunua. Hiyo ni kitu tulitupa huko na Matiang'i akachukua bagi yake na wheelbarrow ako ng'ambo. Anachongea wazungu miwa huko. Kwa hivyo hiyo party yenu tulizika huko Nyanza. Mkuje muichukue, mtajua kwa umbwa ninyi. Na uzuri wanaipea Matiang'i leo, after 2 days wanaona ODM imechukua kila mtu huko. Simba Arati ni mtu wa ODM na yeye ako na msemi huko. Huyu mwenye anaitwa Matiang'i, huyu mtu hana followers my friend. Huyu mtu hana wafuasi. Matiang'i ukiweka hapa na uweke Embarambamba hapa, Embarambamba anamshinda asubuhi saa 1. Embarambamba amejulikana.
Tambua inakuja.
Mr. Speaker, kuna mada hii imeletwa hapa ya kwamba watu wanasema Oria waende. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada kidogo. Hakuna mahali Oria wanaweza toka hapa Kenya waende. Oria hapa Kenya wako na nini? Wako na kaunti 5 yenye ni piwa Oria. Hao watu huwezi wafukuza, Mr. Speaker. Wale watu ambayo wanafanya kazi ya ujinga hapa Kenya Nao watu ninafaa tubumburushe, tuweke kwa lori ya tipa, waende wamwagwe Uganda wakiendaga. Ni hii kabila ambayo inaitwa Burundi. Sasa hii ukienda tu kwa kinyozi yoyote unapata mtu hapa hajui kuongea Kiswahili na hajui Kizungu. Hatunamuongeleza na science language. Hatunamfanyia mbao ama 50 ama 100. Hao watu ninafaa wabumburushe huko. Hao watu sasa hii ukipopata hapa Kenya, mtu mmoja anauza vitu 10. Ako na kahawa, ako na mandazi na ndoo, ako na njugu, ako na kila kitu na hajui pesa. Anaita pesa kama franga. Hao watu wanafaa wabumburushe huko. Ukienda hapa Eastleigh unapata Waganda.
Girlfriend.
Ile kazi yenye Mkenya anafaa kufanya alipwe 600. Mganda anafanya na 200 na ako sawa. Alafu hao wa Burundi kila kinyozi ukienda, kwanza wanapenda sana hizi vinyozi zenye watu wanafanyiwa masaji. Hao watu wameshinda tu kwa mgongo ya wanawake wetu, wananyorosha na ajui Kizungu, ajui nini. Hawa watu, mimi nataka Mr. Speaker, nataka niulize hawa members swali moja. Kwani hapa Burundi, hapa juu hapa, hao watu kazi yenye wanasomeana tu ni hiyo tu masaji. Kwa sababu kila mmoja akiingia tu Kenya anatafuta kinyozi ya kunyoa na kufanya masaji. Kwani hao ndio wameumbwa kufanya masaji? Kwa sisi hatujui kufanya masaji. Alau mimi nipate bibi yangu pia amejificha huko na mkongo anafanyia masaji. Mtu mwenye hajui Kiswahili hajui Kizungu atajua kwa umbwa nini. Mr. Speaker, hii Kenya kama kuna zile watu foreigners, kwanza watu wa South Sudan msiitage foreigners. Hao ni mandugu zetu. Hao ni Wajaluo wetu wenye tuliwacha huko. Shida ni moja. Hao pia wamejaza ujinga, wametufuata huku Bugu. Ukienda hapa Sosian unapata nyumba ya Sudanese. Kiatu iko hapo namba 82. Wanaishi hapo. Na tuliwawacha walinde huko. Hao watu pia ni wajinga. Sisi tuliwawacha walinde huko. Ili ile siku ya tumemalizana Wakikuyu hapa, tunarudi kwetu. Hao pia wametufuata na mguu kubwa kubwa. Kiatu namba 82. Wamevaa wako hapa. Suti naye akitaka kushona.
Spika, jamaa, spika time.
Suti naye akitaka kushona, anaenda kuchukua material mzima, anapimwa yake ndio ikatwe. Hawezi vaa mtumba, mtumba inamfikia hapa. Mtumba ni short. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kama kuna kabila fai kufukuzwa Kenya ni wa South Sudan na Oria. Oria utafukuzwa upeleke wapi? Na huku kwao hapa kote ni kwao. Hao ndio wamejenga hapa Eastleigh. Mandugu zetu wanabeba magunia hapa, wakiteremsha chini, wanabeba mawe, wakipandia juu na wanapata mshahara. Watu wenye wanafaa kubumburushwa mara ya kwanza Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania. Wakongo si sana. Wajaluo wa South Sudan wafai kubumburushwa. Hao ni mandugu zetu. Saa hii hao watu tunataka wakuje wengi. 2027 venye Ruto anaenda kusimama. Najua maandamano lazima tuende. Na Kikuyu akirusha mawe, South Sudan anashika juu ni werevu. Hao watu wakuje. Hao watu wafupi wafupi hao wa Burundi, hao kama faranga ndio waende. Sudanese wakuje Kenya. Na kwanza Ruto wape affordable housing. Waishi hapo. Wakati tunaenda maandamano au wanakuwa mbele wanatushikia mawe na watia gas.